Kwanza, endeleeni kujifunza katika maisha yenu yote. Sasa hivi tuna hii inaitwa AI, Artificial Intelligence. Kupitia sayansi na teknolojia na uvumbuzi, chukua fursa za vyuo vikuu kwa kuzingatia mabadiliko ya dunia. Pili, tumieni maarifa yenu kutatua changamoto za jamii pamoja na za kwenu. Shule hii pamoja na kwamba mmejenga jengo la TEHAMA, lakini mmesema kwamba hamna kompyuta hata moja, na mkasema mnahitaji kompyuta kama ngapi? 20. Aliyenituma hapa baada ya kumpa taarifa hii amesema mkuu wa wilaya ya Serengeti na ofisi yake kwa ujumla tutatoa kompyuta 10. Lakini vile vile kuna mdau wetu mwingine, afisa usalama wa wilaya ya Serengeti, ameniambia katika hizo kompyuta 20 atachangia moja. Ngoja nimkaribishe na mkuu wa shule naye aseme anachangia ngapi.
Baada ya taarifa hii kuwa nimewafikishia walimu wangu darasani pale ofisini kwamba tuone namna gani ya kusapoti jitihada za viongozi wetu ili kupata kompyuta hapa shuleni. Walimu walijitolea wakachanga kompyuta moja, lakini na mimi mkuu wa shule nimechanga kompyuta moja, kwa hiyo zitakuwa kompyuta mbili.
Pamoja na atakachofanya mkurugenzi, mimi nitatoa moja ya kwangu.
Basi wacha na mimi nichangie kompyuta mbili.
Ina maana kwamba tayari mimi nitatoa kompyuta mbili ili hesabu ikae sawa, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Miongoni mwa changamoto ambazo mmeelezea ni kuhusu nishati mbadala. Katika wilaya ya Serengeti tumekuwa na tatizo la umeme kukatika mara kwa mara. Tatizo hili linasababishwa na miundombinu. Kwa kuliona hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ilitoa hela takribani bilioni 1.5 ambapo wamejenga switching station pale Mugumu, kama unashuka ile barabara ya kwenda Musoma na Tarime. Kile kituo kikikamilika, hii shida ya umeme kukatika katika Serengeti itakuwa historia. Wanafunzi wahitimu, leo ni siku ya furaha na majivuno kwenu. Mmevuka hatua hii muhimu katika safari yenu ya elimu. Mmejitahidi kwa miaka miwili katika kidato cha 5 na 6. Kama alivyosema mkuu wa shule, mlianza 155 na leo hii mpo 138. Na kama wazungumzaji wenzangu walivyosema, na imani yangu inanituma kwamba wanafunzi wote 138 matokeo ya kidato cha 6 kwa mwaka 2026 yatatoka kama ifuatavyo. Division 1 138.
Ni kwenu wazazi, kwanza kuwapongeza kwa malezi mazuri ambayo mmeendelea kuyaonesha kwa watoto wenu. Wahitimu wa hapa hatuna mashaka ni watahiniwa watarajiwa wa vyuo vikuu mbalimbali katika nchi yetu na hata nje ya nchi. Niwatakie kila la heri na ninaamini Mwenyezi Mungu atatujalia tutaendeleza utamaduni wa kutengeneza daraja la kwanza tu katika shule hii.
Shule ya sekondari Natta ilianza rasmi mwaka 2004 kama shule ya kutwa ikiwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na baadaye ilianza kupokea wanafunzi wa kike waishio bweni kwa kidato cha tano na sita mwaka 2011. Shule ya sekondari Natta ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri katika taaluma. Mbele yako ni wahitimu wa kidato cha sita ambao walianza kidato cha tano mwaka 2024 wakiwa jumla ya wanafunzi 155, na hii leo wanahitimu wakiwa wanafunzi 138. Tumefanikiwa kuwa na ufaulu wa asilimia 100 katika mitihani ya taifa kwa daraja la kwanza mpaka la pili na la tatu kwa miaka mitatu mfululizo.
Tumefanikiwa kupata vyombo vya usafiri kwa maana ya basi na pikipiki ambavyo hivi vyote vimetolewa na ufadhili wa Nyansaho Foundation. Sasa hizi kuna somo limeanzishwa linaitwa Computer Science kwa kidato cha kwanza. Lakini mheshimiwa, hatuna kompyuta hata moja ambayo wale watoto wanaweza wakaingia maabara kufanya practical. Mwisho wa siku wanaishia kusoma tu kwa kuangalia ubaoni na daftari. Kwa hiyo tunaomba msaada wako kwenye hili. Tunayo changamoto kubwa ya mabweni pamoja na vitanda, hiyo nayo inatukabili kwa kiasi fulani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uwepo wa TEHAMA shuleni kwetu umeletwa, kwa sababu kwanza utawasaidia wadogo zangu kutokana na changamoto iliyokuwepo. Unakuta kwamba mwanafunzi anatamani kufanya kitu fulani kupitia kompyuta au kuangalia mtandaoni vitu vya msingi kuhusiana na masomo, lakini tunashindwa kwa sababu tuna uhaba wa kompyuta. Kwa hiyo naamini kwamba uwepo wa kompyuta utawasaidia wadogo zangu wanaobaki na watafaulu vizuri kupitia hicho ambacho wamepewa.
Mimi faida nilizoziona katika haya mahafali, ya kwanza inasaidia kutatua changamoto za shule. Pia nimegundua mahafali ni njia mojawapo ya kuagana na dada zetu au watu tulioishi nao tuliowazoea.
Ninafurahi sana siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo shule inatupongeza kwa kuhitimu darasa hili. Pia ninachoomba kuwashauri wadogo zangu ni wao wavumilivu, watiifu kwa walimu na pia wawasikilize na wafuate wanayofundisha. Siku ya leo nimesubiri kwa miaka kadhaa nyuma. Nilitamani sana kuhitimu kidato cha sita, ila kwa mipango ya Mwenyezi Mungu nashukuru leo nimehitimu.
Katika mahafali ya leo nimefurahi kuona dada zetu wanamaliza kidato cha sita, na mimi naahidi kusoma mpaka kufikia kama wao. Pia nawatakia maisha mema waendako huko university.